Mpe microphone baba yangu aniombee bana. Ulenga kwa bengwangu ulombe lwangu.
Naomba umati wote kwa kumheshimu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, sote tuyafunike macho yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, utukuzwe Mungu wetu na mfalme wa falme na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, nikushukuru kwa ajili ya kazi hii ni njema, maana ulianzisha na ndiye utakayekamilisha katika utukufu wako. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, niombe kwa ajili ya mwanao, kwa ajili ya safari hii aliyonayo. Endelea kumtumia kama kinywa chako kuyatenda yale yatokayo mbele zako katika haki yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho za wivu ninazinyamazisha, ninakemea kila roho ya mauti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu wa Isaka, bariki hata chombo anachosafiria mwanao, na kiweka mbele zako, na ulinzi wa damu inenayo mema ikifunike chombo hicho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu wa Ibrahimu, hata kwa ajili ya kazi hii, viongozi ambao wameachiwa majukumu haya wakaitende ile haki itokayo kwako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Adui asimamaye kinyume kwa ajili ya uharibifu afungwe na anyamazishwe kwa jina la Yesu Kristo. Mbingu takatifu ziinamie Shinyanga na makundi yote, e Bwana wa majeshi, yawe mikononi mwako. Hofu itokayo katika kichwa chako Bwana. E Mungu, ifunike Tanzania, ifunike Shinyanga kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baraka zako na umande wa mbingu na nchi ziamuru baraka za mashariki, za magharibi, za kusini na za kaskazini, ziamuru zimfate, ziwafate watu wa Shinyanga. Si kwamba baraka watazifata, bali baraka ziwafate wao. Haya yote e Bwana wa majeshi na yakabidhi mbele zako, wabariki, wabariki viongozi wetu, mbariki mama yetu Samia, bariki mkuu wa majeshi kwa jina la Yesu. Weka ulinzi Tanzania, jeshi la malaika likasimame Tanzania. Iangalie Tanzania ipate neema machoni pako, Watanzania wote wapate neema machoni pako. Wafunike Bwana wa majeshi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sote tuseme amen.
Makofi tena na vigelegele kwake mtumishi wa Mungu.
Mzee njoo bana. Sisi maombi ndio wanaotutoa. Hebu naomba hela hapo. Sadaka lazima itoke. Ngoja. Sadaka lazima itoke bana. Mambo haya. Simama tu hapa hapa. Lazima sadaka lazima itoke. Haya maombi ndio sisi ndio nguvu yetu. Wote akulombe bado. Sadaka. Ngoja ngoja kidogo. Kuna watu kama vile
Na mwenyekiti wa shirika anakuja kutoa sadaka. Mwenyekiti wa chama cha ushirika.
Wewe tulia tu. Hii ni sadaka. Sasa usitaki kukimbilia matoleo ambayo sio yako. Unatoa sadaka? Kama sadaka njoo.
Karibu sana.
Hapo umetisha. Hii line mliojipanga hapo. Amjipangi hivi hivi, njooni huku mtoe sadaka. Unajua watu wanafanya mchezo na maombi. Sisi haya ndio wametufanya leo tunasimama hivi. Kwa hiyo ukiitwa kuomba mahala, changamka, kuna muujiza wako.
Emiza. Mwakinele. Totabu. Angubuli.
Mstahiki Meya naye katua hapo.
Yuko wapi?
Huyu hapa aliotoka.
Asante. Na nyi we.
Niombe.
Nyi mna rekodi tu. Kisaka leta sadaka hapa.
Mtazamaji, ni kukumbushe tu kwamba haya ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga.
Haya mambo haya lazima tutoe.
Ni siku ya mwisho ya ziara ya kikazi ya kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2020 2025. Ziara hii inaongozwa na katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo, ndugu Paul Makonda. Kwa hiyo juzi tumekuwa Kahama na katika baadhi ya maeneo mengine tumekuwa na mikutano mingi ya hadhara, lakini kadhalika tumekuwa na wakati mzuri kwa ajili ya kusikiliza kero na changamoto mbalimbali za wananchi. Lakini siku ya jana pia tumeingia mkoani Shinyanga kwa ajili ya kushiriki pia shughuli mbalimbali ikiwemo mikutano ya hadhara, lakini kadhalika pia kuwasikiliza wananchi dhidi ya kero mbalimbali ambazo
Baba yetu na Mungu wetu na mfalme wa falme, nikualike Baba kwa ajili ya matoleo haya yasimame mbele zako yawe ukumbusho. Ikumbuke Shinyanga, wakumbuke wote ambao wamenyosha mkono wako Bwana.
wanakutana nazo.
Waendapo mbele zako Mungu wakiinama kukuomba, wajibu sawasawa na mahitaji yao. Bwana wa majeshi, simame sadaka hii kama ilivyosimama kwa Kornelio, ikawa ukumbusho. Wakumbuke wana Shinyanga, mkumbuke Mheshimiwa Makonda, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen. Haya, huyu ana shida gani?